Kwa hiyo nyumba zetu za kisasa za mijini watu wana utaratibu wa kuajiri ma house boy na ma house girl. Sasa ilikuwa ni nyumba ya huyu mpendo mmoja ambaye alikuwa ameajiri house boy na house girl kwa pamoja. Alafu watoto wake wote wakawa wamekwenda shule. Wengine wameenda Uganda, wengine wako Marekani, wengine wako South Africa. Unajua tena watu wetu wanavyopenda kujidai na pesa zao. Huyu bwana Jagaloli alikuwa anapenda sana kunywa wine. Kwa alikuwa kila siku ananunua wine anaweka kabatini. Kwa huwa anakunywa kidogo anaenda kulala. Sio mlevi, lakini anapenda kunywa wine. Kwenye nyumba yake kulikuwa na house boy alikuwa anaitwa Baraka, na house girl jina lake ni Faraja. Kwa wanafanya kazi ya kusaidiana humo ndani, wengine nje, sometime nje, sometime maua, wote wanafanya kazi pamoja na wakaishi kama ndugu humo ndani ya hiyo nyumba kabisa. Lakini ikatokea wakati mwingine mama alikuwa anasafiri kwa sababu ya biashara, baba akawa anatumia fursa hiyo ya kujitega na kumtega housegirl mpaka ikafika saa akakimbia na housegirl. Masamani, akatembea na housegirl. Alipotembea na housegirl, nani aliona hiyo siri na ilimuuma kwa sababu alikuwa anataka awe yeye houseboy Baraka. Basi Baraka kaimezea tu. Bosi hakujua kama Baraka anajua, ila akaendelea kuishi namna hiyo. Sometime bosi anabonyeza, sometime mstaarabu hivyo hivyo unajua na wewe. Basi na Baraka naye akaona sio tabu. Baraka naye akawa tabia moja ya kunywa waini ya bosi. Anamimina, anakunywa, ikipungua anaongeza maji. Bosi akaona hii mbona waini yangu inachakachuliwa? Kila siku inapungua utamu. Basi siku moja bosi akanunua waini ambayo ukiweka maji tu inabadilika rangi ili amkamate mwizi wake. Na kweli akaifungua waini yake, akanywa usiku ule na akaiweka kabatini. Na kwa maeneo ya kwetu haya kina Baraka wanapenda kunywa waini. Baraka akachukua kwenye kikombe waini yake akaweka na maji. Ilikuwa nyekundu ikawa pinki. Alipoingia bosi akasema, okay, sasa leo taniambia. Kipindi hicho Faraja alikuwa ni mjamzito. Na siku alikuwa amepanga kumuuliza kaupata wapi ujauzito. Mama mwenye nyumba alikuwa anahisi kwamba hii ni kazi ya houseboy. Kwa hiyo akawa amempa muda, maana mama ni mstaarabu. Basi siku hiyo baba akaja na mke wake akakaa sebuleni, akamuita Baraka. Baraka alikuwa jikoni amevaa apron anakatakata karoti. Basi bosi akasita. Baraka! Baraka akaitika. Naam boss. Ni nani aliyekunywa waini yangu? Baraka kakaa kimya. Basi bosi akaita tena. Baraka! Yes boss. Nauliza nani aliyekunywa waini yangu? Baraka kakaa kimya. Baraka! Unisikia nikikuita? Nakusikia boss. Nasema ni nani aliyekunywa waini yangu? Basi Baraka akakimbia akaja sebuleni. Sasa boss, samani. Yaani ukiwa jikoni, ukiwa umevaa apron, tena kama unakata karoti, ukiwa umeshika weka ile meza ya kwenye kioo, unasikia jina lako tu ukiitwa, lakini mengine yote yako mbele wala usikii. Unasemaje? Ukiwa jikoni unakata karoti, ukiitwa jina lako unasikia jina tu, yanayoongelewa yote mengine wewe usikii. Kama bosi wewe uamini, na wewe bosi nenda. Bosi, nenda bosi. Naye mke wake akasema inawezekana Baraka anasema ukweli. Bosi, baba James, na wewe nenda. Na wewe kavaa apron. Basi baba akavaa apron na akatoka karoti iliyobaki akaanza katakata. Alafu naye Baraka akaanza kuita sebuleni. Boss! Boss akaitika. Yes Baraka. Ni nani aliyempa ujauzito Faraja? Ani housegirl. Boss kimya. Boss! Sema Baraka.
Nasema ni nani aliyempa ujauzito Faraja? Boss kimya. Boss, unanisikia sasa? Yes, nakusikia Baraka. Naye bosi akaja faster sebuleni. Akasema haya ni kweli kabisa yani. Kweli. Ukiwa jikoni unakata karoti, alafu umevaa apron, unasikia jina lako tu, unasikia ukiitwa tu. Mengine yote wala usikii. Haya Baraka, kaendelea na shughuli zako. Kamata mwizi wangu tu. Ah, naona? Dawa ya moto ni moto. Ndio nasema dawa ya moto ni moto. Fumua tu. Sina la ziada. Hasa wewe unayependa kufanya housegirl na unayependa vya houseboy. Na wewe siku moja nitakuita. Viewer! Viewer, si mnanisikia? Ni nani aliyechakachua video clip yangu? Eti mmekaa kimya na nyinyi.